Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Arusha ikiongozwa na Mkuu wa Mkoa wa Arusha Felix Ntibenda imewataka wakazi wa mkoa huo kutoa ushirikiano wa kumbaini mtu aliyehusika na wizi wa mtoto wa siku 3 aliyeibiwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, ambaye mama yake alifikishwa katika hospitali hiyo akiwa amepoteza fahamu akitokea katika kijiji cha Sukoro katika wilaya Simanjiro mkoani Manyara. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Ntibenda amesema mama huyo Sinyati Lucas alifikishwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha akiwa mahututi akiambatana na watu watatu, na wakati akipatiwa matibabu ndipo mtoto wake wa siku 3 mwenye jinsia ya kiume alipotoweka katika mazingira ya kutatanisha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Arusha ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ambayo imekutana na waandishi wa habari kuzungumzia wizi wa mtoto wa kiume mwenye siku 3 katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru unaodaiwa kutokea Machi 11. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema mama huyo aliambatana na watu wa karibu kutoka nyumbani kwake ambao walikuwa wanamsaidia akiwemo mume wake Lucas Ngaraha, ambaye mara baada ya kumfikisha katika hospitali alitoweka na baadaye akarudi akiwa na mwanamke mwingine ambaye amekataa kumtaja jina, jambo ambalo ametaka swala hilo lifanyiwe uchunguzi.
Mzazi huyo alijifungulia nyumbani kwake, lakini kwa bahati mbaya kondo la nyuma lilishindwa kutoka, kitendo kilichopelekea kutoka damu nyingi na kupoteza fahamu. Katika safari hiyo, wakati wakija hospitali Arusha, kwenye hospitali ya mkoa, mzazi huyo aliongozana na mmewe aitwaye Lucas Ngaraha, mama mkwe aitwaye Natamwaki Ngaraha maarufu kwa jina la Koko, na mkunga aliyemzalisha aliyejulikana kwa jina la Maria Nengwei. Kamanda wa polisi wa mkoa endelea kuingia kwenye eneo la tukio, wahoji wahusika wote ambao walikuwapo siku ya tukio, bila kusahau watu wawili ambao mmoja ni mwanamke aliyeletwa na mume wa huyo mama kutoka kijijini ambaye alionekana kuwa karibu sana na huyo mama mzazi. Naomba tuifanyie kazi kwa nguvu zetu zote na wananchi wote wajitokeze. Endapo atamwona mtu ana mtoto wakati akuonekana ni mjamzito, wajue kwamba huyo ndio mwizi wa mtoto.
Pia amesema tayari jeshi la polisi limeshaanza kufanya mahojiano ya kina kuhusiana na tukio hilo na kusisitiza kuwa upelelezi huo ukikamilika hawatasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yoyote atakayehusika.
Tayari jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi mkoa ameshaanza kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hili na anaendelea na mahojiano kwa baadhi ya watu kutokana na tukio hili lisiloweza kuvumiliwa.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.